Maafisa wa Russia wamelaani matamshi ya Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron kwamba Moscow sasa inabadilika na kuwa kibaraka wa Uchina. Kwa mujibu wa shirika la habari la IRNA, Urusi imekosoa vikali mahojiano aliyoyafanya Macron na gazeti la Paris Opinion, ambapo alidai kuwa mashambulizi ya Urusi dhidi ya Ukraine yaliyoanza zaidi ya miezi 14 iliyopita yamesababisha Kremlin kutengwa. Katika mahojiano hayo, Macron alidai pia kwamba kiuhalisia Urusi imeanzisha aina ya uhusiano wa bwana na mtumwa wake na Uchina na imepoteza uwezo wa kufikiria eneo la Baltiki ambalo lilikuwa muhimu sana kwake kwa sababu iliharakisha uamuzi wa Sweden na Finland wa kujiunga na shirika la kijeshi NATO, matukio ambayo hayakuweza kufikiriwa miaka miwili nyuma. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov amesisitiza kuhusiana na kauli hizo za rais wa Ufaransa Emmanuel Macron kwamba uhusiano wa Urusi na China ni uhusiano wa washirika wawili wa kimkakati na haufungamani kwa namna yoyote ile na utegemezi. Aidha, Alexander Grushko, naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi, amesema kuimarika kwa uhusiano wa Moscow na Beijing na mabadiliko yanayoonyesha kutokea katika nidhamu ya dunia vimeikanyaga na kuifadhaisha Paris. Katika upande mwingine, Sergei Shoigu, waziri wa ulinzi wa Urusi, hivi karibuni amesema katika mkutano wa mawaziri wa ulinzi wa nchi wanachama wa Jumuiya ya Ushirikiano wa Shanghai kwamba lengo hasa la Magharibi katika vita vya Ukraine ni kuishinda kimkakati Russia, kutoa vitisho kwa China na kulinda nafasi yake ya ukiritimba duniani. Shoigu ameeleza kuwa jaribio la nchi za Magharibi la kuwashinikiza washirika wa Urusi ili waitenge Moscow litashindwa, na akaongeza kuwa ni muhimu kuimarisha nafasi ya Jumuiya ya Ushirikiano ya Shanghai ikiwa ni moja ya nguzo za mfumo mpya wa kimataifa wa kambi kadhaa. Ushirikiano wa Urusi na Uchina ni ushirikiano wa kihistoria na ni ushirikiano ambao unazidi kuongezeka kila kukicha. Hata hivyo, ushirikiano huu, baadhi ya wachambuzi wa mambo wanasema kwamba unawaumiza vichwa watu wa Magharibi kutokana na ukweli kwamba nchi ya Urusi ambayo ni tajiri katika masuala ya kivita inapambana huko nchini Ukraine, na zaidi ya mwaka mmoja nchi hizo za Magharibi zimejaribu kufanya kila hila, lakini zimeshindwa kufua dafu mbele ya Urusi. Lakini kwa upande wa China, miongoni mwa nchi ambazo zinaongoza uchumi wa ulimwengu kwa kushika nambari 2 baada ya Marekani, ni miongoni mwa nchi ambazo pia nchi za Magharibi wanaona lazima wafanye kila hila waweze kuyumbisha uchumi wake. Lakini wakati huu inatajwa deni linaloikumba Marekani linasababisha nchi hizo kuanza kurejea kwa nchi ya Uchina. Ufaransa kupitia Emmanuel Macron, rais wa nchi hiyo, ni miongoni mwa marais kutoka katika bara la Ulaya aliyetembelea nchi ya Uchina akihitaji ushirikiano zaidi na Beijing. Lakini wakati huu anaizungumzia Urusi kwamba imeanzisha uhusiano ambao ni kama bwana na mtumwa wake, akimaanisha kwamba Urusi imekuwa mtumwa kwa Uchina. Lakini kumbuka wakati huu wa vita ambapo nchi ya Urusi imetengwa na mataifa hayo ya Magharibi, ni wakati ambapo inapata msaada zaidi wa kuuza bidhaa zake hasa mafuta na gesi kupitia nchi ya Uchina pamoja na India. Hili pia linawafanya watu wa Magharibi watengeneze propaganda zaidi ili tu nchi hiyo ya Uchina isifanye biashara na Urusi, na walitamani pia China iweke vikwazo kwa nchi ya Urusi. Hadi wakati huu, tangu kuanza kwa vita huko nchini Ukraine, China haikutoa tamko lolote kulaani vita huko nchini Ukraine, na hata washirika wa wengine wa Urusi hawakutoa matamko katika kulaani kile kinachofanywa na Urusi huko nchini Ukraine, jambo ambalo watu wa Magharibi wameona ni wakati ambapo wanapaswa kuzishinikiza nchi hizo kufanya hivyo. Na wakati huu nchi hizo za Magharibi kupitia mkutano wa G7 wameapa kwamba nchi yoyote ambayo inashirikiana na Urusi inapaswa kuwekewa vikwazo, na sasa wanaigusa China moja kwa moja, ambayo wao wenyewe hizo nchi za Magharibi, hasa nchi kama Ujerumani pamoja na Ufaransa ambazo zimetembelea nchi hiyo siku za hivi karibuni, zinahitaji uungwaji mkono hasa kwenye masuala ya kiuchumi, baada ya kuonekana hali ya uchumi katika mataifa hayo ni ya kusuasua, hasa baada ya gonjwa la COVID-19, lakini na vita hivi vya Ukraine ambavyo wao nchi za Magharibi Wao wenyewe wameweka vikwazo hasa katika nishati ya mafuta na gesi, wakiamini kuendelea kununua mafuta na gesi ya Urusi ni kuipa fedha nchi hiyo kuendelea na vita huko nchini Ukraine. Mtazamaji, usisahau kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii upate taarifa hizi kwa mapana zaidi kupitia hapa hapa The Hill TV Tanzania. Naitwa Adamu Hussein.